We jamani, udaku time guys. We mambo imechemka. Daddy Owen vs Charlene Ruto. Hey, watu wangu. Guys, I hope mnajua Daddy Owen. He's a Kenyan gospel musician. Yani huyu ni mtu mwenye tumekuwa tunasikiza for long long time. Guys, Daddy Owen alihit in like 11 years ago na wimbo yake ile ya Mbona Bona Bona we, na bado ametoa nyimbo zingine mingi sana, and he's one of the gospel artist wale wa kitambo, especially watu wenye walikuwa naimba urban gospel. So guys, acheni niwaambie, hey, mambo imechemka, mambo imechemka watu wangu. So Daddy Owen in 2016 alimarry msichana anaitwa Farida Wambui, na venye walifanya wedding yao, acheni niwaambie watu wangu, yani hiyo wedding ilikuwa supu, as you can see in this photo. Yani ilikuwa one of the classic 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 wedding. Yani ilikuwa wedding imeweza, wedding yenye ilikuwa imeletwa kwa Citizen TV, yani watu wengi waliwatch, na pia hii wedding ilikuwa imehudhuriwa na macelebrities wengi sana wa Kenya wakiwemo Eric Omondi, brother Rufftone, brother Daddy Owen anaitwa Rufftone, na macelebrity wengi sana wa Kenya walikuwa wameattend pale. So after that tulisikia kuwa rumors zikaanza kutambaa kutambaa hapa na pale, rumors zikaanza kutembea hapa na pale kuwa Daddy Owen na Wambui, that's Frida Wambui, kuwa ati marriage yao it no longer work, yani haifanyi kazi. Yeah, and for sometimes tukaona announcement kuwa wameachana and ikakuwa that is it, wakaachana hivyo. And acheni niwaambie, this was a couple goal. Yani watu wengi sana walikuwa wanawaangalia, watu wengi sana walikuwa pale wanasema they are looking up to them, because ilionekana ikiwa couple ya power, but watu hawakuelewa kitu yenye ilikuwa inaendelea huko ndani. Watu hata hawangefikiria kuwa that they will come to blow, yani ati wataachana, hakuna mtu angefikiria hivyo hata, but ilienda and ika happen na the rumors ika spread kuwa ya Frida akapata mbaba and ika spread kuwa huyo mzee alikuwa na pesa mingi sana kuliko Dad Owen, yeah, and guys, waka break, na venye wali break, tuliona Daddy Owen akienda kwa a lot of social medias, pale watu wanamuuliza mbona ilikuwa hivyo, but yeye akasema kuwa yeye haezi ongea ubaya wa ex wake Frida, cause yani pia yeye anaona kuwa pia yeye alichangia sana, cause kuna zile red flags aliziona, but hakutilia maanani, so pia akasema kuwa pia yeye mwenyewe anajilaumu. Yeah, and guys, tumemuona for such a long time akiwa single, and juzi juzi tu alikuwa pale kwa Lynn Ngugi na akafanyiwa interview. Hatukuwa tunajua mambo mazuri inakuja guys, hatukuwa tunajua like something was cooking. By the way, mi hata nilikuwa nafikiria venye nilimwona hapo, I was thinking maybe anaweza kuwa anataka kuachilia ngoma, but guys, saizi rumors zenye ziko, it's that Dad Owen and Charlene Ruto wana date guys, wana date. And guys, wenye hamjui Charlene Ruto, hey, nani ajui Ruto? Nani ajui Ruto, our president? Yeah, it's his daughter, his daughter, yeah. So guys, Wambui Frida aliacha Dad Owen juu ya mbaba, yani mtu mwenye ako na pesa, mtu mwenye ako na mali. Akasahau kuwa Mungu ndio huwa anabariki. But guys, mi nasemanga kila kitu inatendeka kwa wema, especially kwa watu wenye wanaamini Mungu. Ukiangalia mtu kama Dad Owen ni mtu mwenye amekuwa kwa gospel industry for such a long time. Hiyo wimbo yake ya Bona Bona ili I think 10 years, more than I think 12 years ago ndio ili trend, unaona. But bado ako tu pale kwa gospel. Tuliona watu wengi sana walikuwa pale kwa gospel industry, akina Willy Paul, akina Bahati, na wali left. But yeye amestart tu pale pale, so he's very very strong in gospel. So unaona sasa venye waliachana na Frida, naona Frida akaenda kwa mbaba wake, Rufftone akabaki akiwa single. Yani watu wengi sana by the way walimhurumia, especially watu wenye wanajua anakuanga maybe na shida ya macho. So watu wengi walikuwa wanashindwa, kwani huyu Frida aliona nini? Mm? Aliangalia akaona nini? Especially unajua watu waliona it was a big deal cause mtu kama Rufftone ni mtu mwenye anajulika, sorry, Rufftone ni brother yake. Mtu kama Dad Owen ni mtu mwenye anajulikana sana, he was a celebrity. Sa watu wakashindwa, ai, mbona aachwe? But you know, hii life sometimes yani huwezi elewa, huwezi elewa. Mm. But Daddy Owen aliadmit kuwa alikuwa amempenda sana, alikuwa amempenda sana. Yani the love alimpatia inaweza kuwa ni sababu moja ya yeye na wao kuachana, cause yani alimpenda sana, hakujibakishia hata kidogo, na the moment waliachana alikuwa so so heartbroken in such that yani hakuwahi fikiria ama hakuwahi taka kudate tena. But guys, imagine saa hizi ako na mtoto wa president, eh? Ako na mtoto wa president, guys, you know, you can't imagine. So guys, hiyo ndio udaku. Acheni tugoje, let us wait and see what it will cook. Yani tuone kama tena kutakuwa na wedding nyingine, yani moto kama ile ya Daddy Owen na Frida. Let us wait tuone kama President Ruto atapatia Daddy Owen msichana, eh? Guys, by the way, mi naweza furahia sana, cause hapa kuna kitu tunajifunza, kuna kitu tunajifunza in your low low moment, yani usiwahi jidharau, usiwahi enda chini, cause unaona bado amestand strong. Mm. Unajua especially hawa ma celebrity, kitu kama iki happen like wana break kwa public, yani si kitu rahisi hata kidogo, cause unajua hii wedding yao guys ilikuwa imebaba, yani ilikuwa wedding yenye yani almost each and every Kenyan alijua walifanya wedding, alafu sasa ina end up in tears. So for now I'm happy for him and guys, mi nawishia all the best, all the best. Yani naomba tu tuone harusi yao, tuone wakipendana, tuone tena Daddy Owen akiwa hayuko heartbroken. So guys, tuone.